ITV imeshuhudia watoto wakiogelea kwenye madimbwi hayo, kitu ambacho ni hatari, huku wakazi hao wakidai kuwa wamekuwa wakiishi katika mazingira hayo zaidi ya miezi miwili.
Kwa kweli tumeathirika na maji haya kwa muda mrefu. Yaani tangu mvua za mwezi wa 12, just imagine, tangu mwezi wa 12 mpaka mwezi huu tunaishi katika hali hii. Tuna watoto wachanga ambao wengine wanatambaa, hawana hata pa kutambalia. Anatakiwa afanye mazoezi yule mtoto ambaye anataka atembee, hamna hata mahali pa kufanyia mazoezi. Tunaishi maisha ya karaa isiyokuwa na kipimo.
Yaani ya haraka, kwa sababu kama mnavyoona ni hatari. Malaria hapa sasa hivi watu inatisha kabisa, mbu ni wengi sana wanazaliana, na kama mnavyoona hali ilivyo. Kwa hiyo tulikuwa tumependekeza tutengeneze angalau mtaro wa muda wa dharura, na tulikaa tukachangishana wananchi tukapata fedha kama milioni 2 na 80,000 ili angalau tufanye hivyo. Sasa tulipofuatilia nguvu ya serikali ili angalau tufanye mtaro wa muda, ndio imekuwa kesho, kesho kutwa.
Katika eneo la tukio, ITV ilikutana na mhandisi wa mitaro wa manispaa ya Ilala, Mhandisi Chacha Haruni, na Bi Neema Kamara ambaye pia ni Bi Afya katika ofisi ya afya ya manispaa hiyo, ambapo kwa pamoja walikiri kupokea kero hiyo na kusema kuwa walikuwa katika juhudi za kuona namna ya kuondoa maji hayo.
Tunaweza tukafikiria temporary solution, lakini kwa hali hapa ilivyo, hili eneo ujazo wa maji, yani water table iko juu. Kama tungeenda kwenye makazi ya baadhi ya watu tukachungulia vyooni, utaona ni jinsi gani maji yalivyojaa kule vyooni, na utagundua kwamba hali hiyo inasababishwa na maji kuwa juu, yani water table kuwa juu. Kwa hiyo tunaifikiria na hiyo kama tunaweza kama majaribio, kama itafanikiwa basi tunaweza tukaitekeleza.
Na zaidi ya hayo pia maji kutuama inaweza kuwa kama mazalia ya mbu. Kwa hivyo hali hii tumeiona na tahadhari tumeshaichukua kwa wakati wa nyuma kwamba tulipuliza dawa hapa, lakini pia leo tumekuja kuona uchafuzi wenyewe wa hali hii ili tuweze kujua kiasi gani cha dawa tutakachotumia.
Katika tukio jingine, wakazi wanaotumia barabara ya Mombasa Mazizini Ukonga wamesema wataandamana hadi bungeni mjini Dodoma ili kumshinikiza mbunge wao kuachia madaraka kwa kushindwa kutekeleza ahadi yake ya ukarabati wa barabara hiyo aliyoahidi wakati akiomba kura.
Sasa tunaomba tuambie twende wapi? Kinachosalia sasa hivi tutahamasisha wananchi, tutaandamana, tutaenda Dodoma bungeni kumwambia yule mbunge atufai na wamuondoe katika jimbo letu.
Tatizo letu kubwa hapa ni la barabara, barabara inatusumbua. Tunachoomba serikali iweze kutufanyia matengenezo kwenye barabara hii, aidha kwa kiwango cha changalawe kwa maana matengenezo madogo, au kwa kiwango cha lami.
Akiongea na ITV, mbunge wa jimbo hilo la Ukonga Mheshimiwa Eugene Mwaiposa amekiri kuwepo kwa kero hiyo na kusema kuwa katika jimbo hilo zaidi ya asilimia 99 za barabara zake nyingi ni mbovu, huku akiendelea kuahidi kulifuatilia swala hilo katika mamlaka husika ikiwemo manispaa.
Wana haki ya kulalamika kwamba barabara ni mbovu. Na hii barabara mnayoniambia ni mbovu hii ya Moshi Bar sio yenyewe. Barabara zote za jimbo la Ukonga ni mbovu.